Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Mafundisho ya leo yanaenda kutoka katika maandiko ya Mathayo Mtakatifu 5. Tunaenda kusoma katika maandiko ya Mathayo Takatifu 5 kuanzia 1 kuelekea chini. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia hivi: na alipowaona makutano walipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimujia, wakafumba, wanafunzi wake walimkujia, akawafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watasibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia ya kwamba ni wakati Yesu Kristo walikuwa pamoja na wanafunzi wake, wakiwa wakienda huku na kule kwa ajili ya kusali ama kwa ajili ya kutenda kazi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Walipokuwa wamekusanyika mahali fulani, maandiko yaniambia ya kwamba walienda wakakaa kwa ili ndiposa wapate neno kutoka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Yesu Kristo alipoona umati wa watu wanakaribia, akawakusanya karibu, akafundisha wanafunzi wao vile wanaweza kukaa katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mpendwa, ni heri ujue vile unaweza kumkaribia huyu Yesu Kristo. Ukijua vile unaweza kukaribia yeye, utajua vile unaweza kumuita wakati wa shida na majaribio na mateso, hata wakati wa furaha unamtukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati alipoona hiyo umati wa watu, akapanda kule mlimani, akawa alipokwisha kupanda mahali pale, akaketi pamoja na wanafunzi wao, akaanza kuwafunza vile wanaweza kukaa katika ulimwengu wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. We Mkristo lazima ujue vile unakaa mahali huko, kwa sababu hii wakati tuko nao ni wakati mgumu. Kuna majaribio, kuna vita, kuna magonjwa na kuna mambo tofauti yanaweza kufanya usimalize hii safari. Kwa hivyo wewe lazima ujifunze vile unaweza kukaa na watu mlio karibu nao. Yesu Kristo aliwafunza vile wanaweza kukaa, ndio ndiposa wapate kumaliza safari ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo ni heri kutambua ni roho aina gani wakati uko katika ulimwengu unapokea ninaweza kukuongoza umalize vyema. Heri kukaa katika huyu Yesu Kristo kwa sababu ni yeye ndio mwanga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wakati alipotukufia, Bwana Yesu apewe sifa, tupata kujua neno lililo njema na mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni heri Mkristo ama yeyote ujifiche katika yeye, ndio wakati wa vita, majaribio, apate kukuinua ama kukupigania. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia aliwaketisi wao wanafunzi wake akawafunza. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaambia heri yule alio nayo maskini, heri walio maskini katika roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ukuwe maskini katika roho upate ufalme wa mbinguni. Uwe mtu mnyenyekevu, mtulivu, mwenye unajua kunyamaza wakati wa fitina na chuki na majaribio. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mtu unajua kunyamaza wakati unaona masito yako, unanyamaza na unapiga makoti unamuita Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia akawaambia heri yule alio maskini katika roho. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana ainuliwe. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ukiwa umaskini katika roho, ni yule unaomcha unamwabudu Bwana katika roho yake na kweli.
Wewe sio mtu kupatisa katika safari ya wokovu. Wewe ni mtu unamusika ya kwamba utamusika tena. Unasika lile nafasi la Bwana ukiwa umeoga, ukiwa wewe uko msafi ndani na nje. Una lawamu lolote, una kitu kigeugeu katika maisha yako. Umupambasi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukae katika yeye, unatulia, unamuongojea akutendee. Kila jambo ikitendeka ikuwe kubwa na kidogo. Unajua wengi wapendwa tunapenda kushukuru wakati tunaona makubwa. Ile kidogo anayokutendea mshukuru. Ikiwa umeamuka asubuhi unajikuta ukiwa hai, unaambia Bwana ni asante. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale wanataka watendewe makubwa, wakuwe na mali mingi, wakuwe na vitu mingi ndio washukuru Mungu. Lakini mshukuru kwa kila jambo. Hata ikiwa unakunywa trungi, unaamuka asubuhi, mwambie ni asante. Kwa sababu kuna wale wamelazwa katika hospitali, wanashindwa kupumua, wanapumua na mipira, lakini bado hawajafikiwa katika uponyaji. Sio ya kwamba mimi na wewe sisi ni wema sana, ni kwa ajili ya neema tuishi ili tupate kuendeleza injili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambie heri mwenye huzuni, maana hao watafarijika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na manisacha akiwa anawapea mfano kama huyu. Heri yule mwenye huzuni, maana atafarijiwa. Ukisikia mwenzako katika vita, unaisunika moyo wako, unaketi chini mahali huko, ama unapiga makoti unamwombea kwa Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hiyo jambo inakugusa, unaona ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Inakugusa, unaona ni wewe, unapiga makoti unamwombea mahali yako Bwana apate kutembea na yeye ndiye apokee uponyaji na ushindi, na Mungu asimamishe vita kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unaweza kuwa umegonjeka kwa muda mwingi hujaona mabadiliko, lakini siku moja ustukie umepona kwa sababu umepitizwa hospitali, lakini wanasema ya kwamba hakuna ugonjwa na hakuna dawa watakupatia kwa sababu hawatahakikisha ni ugonjwa wako umefanya nini? Umegonjeka. Lakini wewe muamini Yesu, maombi yanaweza kutoka kona hine ili ndiposa upate uponyaji kwa haraka. Kwa hivyo maombi yanaweza kutoka upokee uponyaji kwa vile wewe unaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba Kristo yako na anatenda kulingana na mapenzi yake. Maandiko yatuambia, akawaambia, heri wenye upole maana hao wataurithi nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Heri wenye wale upole, hawakimbilii mambo, wanakaa katika neno, wanakaa wakimngojea Bwana. Hata ikiwa wamepanda kuota heka, wanajua ya kwamba ile kuota, hata nikiwa na watoto 6 watakula na kushiba na wataenda shule. Kila wakati ako katika hali ya kumngojea Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mtu wa kuhangaika, kuanza kuteta, na mbona Bwana umenibariki na hii kazi kidogo, naona wengine wanakula 70,000, sisi tunanyanyaswa na 10,000. Nani amekuambia wewe umenyanyaswa? Umelipu kulingana na uwezo na nguvu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anakuongojea umuite, anakuongojea umtolee, anakuongojea wewe umwambie Bwana unastahili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, tujue vile tunaotafuta uso wa Bwana. Kila wakati ulalapo amkapo, ujue vile unatafuta uso wa Bwana. Umwambie Bwana, mimi nahitaji kwa sababu mimi ni msafiri, mimi ni mgeni katika ulimwengu wa dhambi. Kile ulio nacho kidogo umenipatia ni asanti. Ila haramu umepatia mtoto wangu nashukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia, akawafunza akawaambia, heri wenye njaa na kiu na haki, maana hao hawataibishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Heri mwenye aliyo na njaa na kiu ya haki. Heri mwenye anaotegemea neno. Heri ashibe katika neno kuliko kushiba na maneno mengi. Heri mwenye anaotulia kumuongojea Bwana kwa kila kati anapoomba. Kila jambo ikitokea anaomba, anamuita Bwana. Heri aliye na amani na utulivu anamuongojea Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Heri wenye rehema, maana wao watapata rehema. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wale walio neema ndio watapokea neema ya Bwana. Ukimkaribisha mtume wa Mungu, na wewe utapata ile yake aliye nayo mara 7. Kwa hivyo ujue vile unaendea, kwa sababu Yesu Kristo hatumuoni, lakini tunakaa na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua maandiko yanatuambia alikuwa hapa, na baada ya kumaliza kazi yake akaenda.
Kwa hivyo maandiko yatuambia kwamba akawaambia mitume ya kwamba nitawatumia Roho Mtakatifu aongoze kila jambo, kila mahali mwendapo. Na yule ataamini ndiye atapokea. Bwana Yesu apewe sifa. Hii rehema wanaozungumzia mahali ambapo uweze ukaipokea kama una imani. Lazima ukuwe na imani ndio upate kuinuliwa. Lazima ukuwe na imani ndio utembee katika Yesu. Lazima ukuwe na imani ndio miujiza itendeke kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanafunzi lazima ukuwe na imani ya kwamba vile nasoma, Baba aliye juu mbinguni ananiona, nitafanya nini, nitafaulu katika hii safari ya masomo na nipite vyema. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kuambia wanafunzi ya kwamba hakuna magic katika masomo. Magic yako ya kusoma, you must work hard. Ukisoma kwa bidii, ukirudisha mawazo yako katika vitabu, na Mungu atakufungulia njia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia heri wenye rehema, maana hawa watarehemu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Moyo safi. Hata ukimkosea ache, yeye umesa tu, akimesa unaona yeye ni mjinga, lakini sio mjinga. Anangojea Bwana atende. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna yale unaweza kukutana nao machungu, iwe kazini, iko mahali unakaa, iwe nyumbani, lakini wewe unasema Bwana nakuongojea. Unaombea, unaambia Bwana hata wao waguse, awabadilishe, waone ni kosa. Kwa sababu kuna mtu anayefanya kitu katika njia za kiburi. Hawezi, anaona, anafika, anaona ya kwamba amefika. Honi ya kwamba kesho inaweza kugeuka. Yule alikuwa amekuwa chini, ameshuka, amepanda juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa kila jambo tukue tukimuongojea Bwana. Usikie masito ache, utukanu ache, udhulumiwa ache, wewe muongojee Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimuongojea Bwana, sio unamuongojea ukilala na ukila, unamuongojea katika maombi. Muombe tu hata adui yake aishi miaka mingi ndio aone vile unainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Akiishi miaka mingi ndio jina la Bwana litatukuzwa. Kwa sababu akiondoka, nani atashuhudia kuinuliwa kwako? Hakuna mtu atashuhudia. Kwa sababu yule aliyokuwa anakutachia maovu, alikuwa analaani watoto wako, wakati huo ndiye atajua kwamba kuna Mungu anainua wale walio chini, wanyonge. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio tunaambiwa ya kwamba wale walio na moyo safi, maana watamuona Mungu. Kwa hivyo akikutusi usimtusi, akikupiga penduka akupiga tena. Haleluya. Katika matamusi, katika maneno, msichibiane. Wewe mwachie Bwana, mwambie ni asante. Kwa hiyo yote umeongea ni asante. Kwa sababu chawabu ni Mungu peke yake ataileta. Yeye ndiye atatembea katika maneno yaliyoongelezwa maovu. Yeye ndiye atachaji kwa kila jambo. Na utasema Bwana ni asante. Umwambie ni asante. Bwana Yesu apewe sifa. Hata yule anaotenda hivyo, ataongojea ongea, ataongojea umfidini, anapata tu unanyamaza, unatulia kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo walio na moyo safi watamuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiamuka na hasira na yule amuka na hasira, mwanza kuchibiana, moto itawaka katikati na ichome kila mmoja. Lakini wewe ukiwa mpole na mtulivu, utakaa katika hali ya neno, ujue ya kwamba vile ameongea yote itakuwa laana kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana atakucha abadilishe laana kuwa baraka ukiwa utatulia. Kwa hivyo tujifunze vile kutulia katika mambo yaliyo makali na maovu. Tumwabudu Bwana katika roho yake na ukweli. Maandiko yatuambia 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Heri yule anaopatanisha, sio yule anaotembelea rafiki yake anaacha moto ikiwaka. Akienda mahali fulani anaota watu wakilala usingizi hata wakumbuki kuna lunch. Akienda kwa kasi uiharibu. Vile aliingia hivyo na haribu kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni heri tujifunze kupatanisha kuliko kutawanya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia ya kwamba heri wale wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali unaenda ukipata vita unaleta amani. Mahali unaenda unapata mama amepanga nguo zake kwa bagi, unamwambia bana, Mungu anasema kila chambo Kuna kila majaribio, kuna mlango wa kupitia. Kwa hivyo hakuna jambo lisiyowezekana mbele ya Bwana. Na hii majaribio imeingia katika nyumba yako, ndio tiwe nguvu katika maombi. Usione kama Mungu waanze kuhesabu, mimi nakutumikia, Sunday inakuwa kanisani, Saturday inaosa kanisa, lakini mbona unaacha haya yote? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni heri kukumbuka Yeremia alipouliza maswali mingi kwa Mungu, alimwambia subiri, kwa sababu wale waovu wamewekwa kwa ajili ya wakati wa mwisho. Lakini wewe mwema umewekwa kwa ajili ya kumngojea Bwana, muende kukaa na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Heri wenye kuudiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kutusiwa, kunenewa maovu, kusema leo wewe ni devil worship, wewe ni umeenda kanisa sio nzuri, umegeuka, lakini mtaiona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ukiudiwa na mambo yasiyofaa, muongojee Bwana. Jifunze kutulia, jifunze kumuongojea, jifunze kuomba na kusama katika maombi. Usije ukainukiana kuchibiano, umwambie leo utaniona kucha kwa ngumi kwa ngumi. Hapana, wewe muongojee Bwana na uombe usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Heri nyinyi mtakapowashutumu na kuwaudhi na kuwaonenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Heri wale wanaotuziwa kunenewa maovu kwa ajili ya neno la Bwana. Kusema yule mtumishi hatujui vile ako, yule hatujui vile ameenda, tujui vile hii kanisa imekuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia ni kwa ajili wanaonena maovu mabaya kwa uongo kwa ajili ya neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyoudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Furahini wale wanaosikilia neno la Bwana, wanaotusiwa, wanaongelezwa maovu, wanaofitiniwa, wanaosengenywa. Lakini kumbuka ya kwamba hata manabii wa kwanza walipitia hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kwa sababu napenda kusema ya kwamba vita ikija kwako, hiyo ni chakula ya kiroho. Ukiona mwingine ameenda kuvitini kuongea maovu juu yako, we ni Mkristo, unamuomba, unamuongojea Bwana. Unamwambia Bwana umwangalie na umkumbuke, umgeuze, aone ni dhambi akatubu na kurudia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mwenzako ako mgonjwa zaidi, hata ukitazama ona ako na dhambi, we muombee, mwambie Bwana nataka umpatie dakika 30 ya kumponya ili achue dhambi zake, atubu akurudie. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna wale hatuchui dhambi zetu, tunaona tu ni kawaida kuishi katika ulimwengu wa dhambi. Kuishi ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Kwa hivyo ukiishi lazima ujue ya kwamba wewe unatoka wapi, unaelekea wapi, na mahali ulipo ni mahali wapi. Upo mahali unapostahili ama uko kwa ajili ya wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanafurahia kukaa kwa ajili ya wakati. Lakini wahimiza ndugu na madada ya kwamba usichokakaa mahali kwa ajili ya wakati. Kaa katika kudumu katika Kristo. Mwambie Bwana, ikiwa nimepotea njia, uniongoze na unisike mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Inaweza kuwa umeomba kwa muda mrefu lakini hujaona mabadiliko. Chunguza, waulize Bwana ni nini? Ni mimi. Unajua wengi tunaomba kwa ajili ya wakati. Tunaomba tukijua ya kwamba tunaomba tukifikiri ya kwamba ni maadui wetu. Mmoja alienda akarara akaomba sana, akasema ule jirani yangu umuangamize, ule jirani yangu amenitendea maovu, amefanya nimekuwa na shida mingi. Na kumbe sio jirani yake, ni vile anawaza juu yake. Alipotoka kuomba, alipofika nyumbani akapata mtoto wake amekufa. Maombi yalirudishwa kwa sababu yule jirani unaombea baya sio yeye anakusumbua. Kwa hivyo ndio tunasema hata maadui wako tenda yaliyo mema kwake. Mwambie Bwana aishi miaka mingi. Amguse, ampatie wakati wa kutubu na kumrudia. Amkumbushe dhambi zake ndiye aone kosa, ndiye akatubu. Inaweza kuwa ajui kosa, anaona ni kawaida kudhulumu wengine, anaona ni kawaida kupiga wengine vita, anaona ni kawaida kufunga watoto wasiende katika masomo. Lakini mwambie Bwana umkumbuke mahali yako, umgeuze. Lakini ndugu alichukua hatua ya kwenda kule mlimani kuomba, kusali, kulilia Bwana, kusema huyu adui jirani yangu amenitesa. Na jirani yake hana makosa. Wakati alipokuwa anamsaidia au kuwa anamuombea maovu. Lakini kwa vile amefika ameanza kumlaani. Akalaani, akalaani, sasa akasema nimefunga.
Jifunze kile kinaweza kutukuza Bwana. Yoyote anayeweza kusema ya kwamba anaomba maombi yasiyostahili, hiyo sio maombi ya Mungu. Hiyo ni ushetani tubu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu sila roho za giza asikukubaliana na Yesu Kristo. Bwana aliachilia maombi akarudi katika nyumba yake ikamaliza mtoto. Ungesema nache. Na sasa umechipiga, you are very strong in spirit. Umetoka. Na temua unaendelea kuomba vibaya, ndio Roho wa Bwana anatoweka ndani yako. Ndio naimisa wale wanaopokea Roho Mtakatifu. Usisema nimefika, wacha niombee fulani. Tumesumbuana na Spona, nitamuombea hivi, nitaombea yule mtoto wake hivi. The more unaendelea kuomba, Roho wa Bwana anatoweka. Unapaki na mutaka chafu na mutaka kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho wa Bwana uchasa wakati unaobarikisha maadui, wakati unasikia na kuendea Mombasa, wakati unasikia jiani aliwinda mtoto wake, unaambia Bwana ni asante. Mahali huko mguse huyo ndugu, mahali huko mguse huyo dada, umbadilishe. Bwana yeye aushuke utende mapenzi yake. Ili ukisema sasa nimefika, nitaomba mtaniona hii familia, nitaomba mtaniona hii, nitaomba mtaniona kama kazi yake itafika, utarudi upate yako imeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ndugu kumaliza kwenda kuomba kutania jirani yake ndiye anampiga vita. Hakukumbuka yale makosa amefanya kwa Bwana. Unajua hapo katika Hesabu 3, Abihu na Nadabu walitoa moto usio mtakatifu katika hema la Bwana na waliangamizwa, na walikuwa manabii. Walitolewa. Na wewe je? Ikiwa wao walikuwa watumishi wa Bwana, walikuwa wanajua neno, lakini wakati walikasirika wakaomba yasiyo mstahili Bwana, maandiko yaniambia walitolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukienda kwa makoti, nyenyekea. Mwambie Bwana, hata adui akiwa ametesa watoto wangu wa magonjwa, hata huyu adui akiwa amefanya vitu mingi kwangu, hata akiwa usiku silali, na muombea mwema aishi miaka mingi, umubadilishe ndiye ajue dhambi ni nini, akatubu akurudie. Lakini ukisema utapambana, utapata una katika hali ya kiroho, utapata umetoweka. Kwa hivyo ni vyema kujifunza. Ndio naona ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anafunza wanafunzi vile wanaweza kukaa. Ukiangalia katika maandiko hakuna mahali aliwafunza wapate Qurani. Na wewe ikiwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, usikubali kuomba maombi ya Qurani kama uchongozwa katika hali. Usisikie ikilaniwa na wewe usema mimi nimefika. Nainua hii juu, nafanya hivi na hivi, nasema yule asipite. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Kwa sababu alitupatia pumzi na akitaka akituachilie taenda. Katika maandiko ya Yakobo ya kwamba yatuambia yeye Mungu wetu atesi watu wake, isipokuwa ni Ibilisi ukiwa uko na agano naye. Ukiwa na agano na Ibilisi atakutesa. Atakuonyesha ya kwamba bado hujaomba. Geuka pande hii ndio upate kuomba. Geuka pande hii ndio upate kupata pesa mingi. Wengi wamemwasi Bwana wakitafuta mali katika njia ya giza. Wakisema tutaonana na huyu ndugu yangu wakati nitatajirika, hata atafesi, hata angalia kwangu, ataangalia kutoka juu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kuwa pole pole, kuwa mpole kama Biblia, umuongoje Bwana. Umwambie kile unao nibariki nao, nimeshukuru. Yule aliye mingi lakini uko na amani. Ili ukuwe na kidogo kuwe na amani rohoni mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tujifunze vile tunaweza kutembea na Yesu. Tujifunze vile tunaweza kukaa katika Yesu. Tusije tukamuudhi akatuachilia. Unajua akituachilia shetani utawala, upata mwenye wa kupenya. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru hii Yesu Kristo kwa sababu yeye ni mwema, anatupatia wakati wa kutubu na kumrudia. Kwa hivyo ile dakika ulio nao mtafute Yesu. Usiseme umefika, useme yote ulikuwa nayo shida imeisha. Mtafute Yesu. Hiyo wakati ulio nao, tenda mema, ndio jina la Bwana liinuliwe kwa mema umetenda. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana aliwezi kuinuliwa kwa maovu.
Jina la Bwana linainuliwa kwa mazuri unayotenda. Kwa hivyo ile wakati ulio naye mwenye dhambi, Mungu akupatie ya kutubu na kumrudia. Sio ya kuchugamba, sio ya kuchinua, lakini ni wakati wa kutafuta uso wako na kunyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini? Hata ikolee. Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyawa na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaomwongojea Bwana wakiwa wamedhulumiwa na kuudhiwa, wakumbuka ya kwamba hata wale walikuwa wa kwanza walipitia hiyo shida yote. Maandiko yatuambia tena, akawafundisha akawaambia wao ni chumvi ya ulimwengu. Na chumvi ya kupoteza ladha inatupwa. Bwana Yesu apewe sifa, na inakanyawa na watu. Kwa hivyo ukishatoka katika utakatifu wa Yesu Kristo, Bwana akisha kuonya ukae katika yeye no usiche ukamfuate. Yeye na kuachilia. Ukishajiona ya kwamba umefika, lakini hujui mahali unaenda ni wapi, yeye ukuachilia. Ndio maandiko yatuambia kwamba aliwaambia kwamba nyinyi ni chumvi ya ulimwengu, na chumvi ikipoteza ikoraa inatupwa na inakanyawa na watu. Kwa hiyo Yesu Kristo ataachilia kwa wale wasiomtumainia na kumwamini na kutenda yali yake. Wale walisema ya kwamba sisi tumeokoka, lakini wamefika kwa njia wamesahau neno la Bwana, wanafuata uokovu wao. Akikutana na wewe kwa njia na kutolea ushuhuda kweli kweli, lakini ndani yake ni mbwa mwitu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ya ulimwengu yote tutaiacha, lakini neno litasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huyu Yesu Kristo wetu ni mwaminifu. Mimi nakumbuka dada mmoja wakati alienda nchi ya nje, aliteseka sana. Mama yake alianza kuhangaika akasema tutafanya nini sasa? Ndiye ndiposa apate kurudi Kenya. Alipewa mateso mahali pale. Alipofika Kenya aliniambia aliingizwa mahali umbwa siko asihesabiki. Mnielewe? Aliingizwa mahali nyoka siko asihesabiki. Lakini alisema maombi yenye ilitoka Kenya ilimfungua. Alikimbia mpaka airport ya Kenya, akalia, akakutana na Mkenya mmoja, akamvalisha buibui, ndiye akatoroka kuja Kenya. Kwa hivyo muamini wa Yesu Kristo, hata ukiwa una senti, hata ukiwa una chochote, ukimuita Bwana katika hali ya roho ya umaskini, yeye ataitika na atajua ya kwamba huyu ni wangu. Usio mtu wa kumpapasa Yesu Kristo, usio mtu wa kulenga katika manabii. Unajua ukipenda kulengalenga manabii, Bwana atafika wakati akasirike akuachilie. Maandiko katika Ufunuo yatuambia ikiwa unataka kuwa baridi, kuwa baridi kabisa. Ikiwa unataka kuwa choto, simama katika neno. Ukisimama katika neno, Bwana atakuinua kwa kila jambo, kwa sababu hii neno itakutia nguvu katika wokovu, na wokovu wako itapata mizizi. Hakuna wokovu inaweza kupata mizizi ikiwa unapapasa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila jaribio lacha kwa sababu ya sababu. Na wewe mpendwa, lazima ujue unatoka wapi, unaelekea wapi. Tusiangalie mambo ya ulimwengu kwa sababu tutaiacha, lakini neno itasimama. Haijalishi ni mapito aina gani umepita, lakini muite Bwana wakati wowote, yeye ataitika. Usipende kumuita wakati wa shida, hata wakati wa furaha kumbuka maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Hata wakati wa furaha kumbuka maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukamuita wakati umelemewa, usije ukamuita wakati una kazi, usije ukamuita wakati umekosa school fees. Muite kila wakati. Anasema muite kila wakati, na yeye ukucha wakati ufaro. Wakati unapomuita, usimuite ukiwa unanungunika, usimuite ukiwa unateta, kwa sababu maombi yako itatembea katika mahali hapo, itatembea na kurudi, itatembea huko angani na kurudi chini. Kwa hivyo muite ya kwamba dadangu utamuita Bwana, muite ya kwamba ndugu yangu utamuita tena. Muite ya kwamba mwambie sasa nimekuja mbele yako. Ikiwa ni dhambi, ikiwa ni makosa, ikiwa ni makosa ya mababu, ya baba, ya mama, babu usamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumbuka ya kwamba maombi yako iwezi yakafika vyema wakati unajiombea peke yako. Lazima ombea ndugu yako, adui yako, rafiki, jirani ndiye pate kutembea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo muita kila wakati. Wakati wakiwa wa kilio, wa furaha, wakati wa magonjwa muite.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati umejiona umefika, muite. Nakumbuka maskini. Bwana wabariki.
Asifiwe. Asifiwe tena. Tunaenda kualika wana Sunday School. Tunaanza na Enoch. Karibu.
My name is Enoch Mogire from Nabii Powerful Christian Church. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 3 verse 1. It says, "Oh Lord, I have so many enemies. So many are against me." Thank you and welcome.
My name is Moses na niko na wimbo. Wakristo wengi ni kama meli nayozama kwenye bahari, hawaendi mbele, hawarudi nyuma, nao kazi yao ni kuyumbayumba. Wakristo wengi ni kama meli nayo kama kwenye bahari, hawaendi mbele, hawarudi nyuma, nao kazi yao ni kuyumbayumba. Asante.
Kwa majina naitwa Pifa Nobiri na niko na wimbo. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, nampa sifa. Ametenda mema, nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, nampa sifa. Ametenda mema, nampa sifa. Tenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Tenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, nampa sifa. Ametenda mema, nampa sifa. Tenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
My name is Young Seven Abaso. Who is the final say? Jehovah is the final say. Who is the final say? Jehovah is the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. To make a way where there's no way. Jehovah is the final say. Who is the final say? Jehovah the final say. Who is the final say? Jehovah the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. To make a way where there's no way. Jehovah is the final say. Who is the final say? Jehovah the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. Barikiwe.
My name is Angel Anari. I have a song. With Christ in my heart, take a smile like a stone, smile like a stone, smile like a stone. With Christ in my heart, take a smile like a stone. I sing, go sailing home, sailing, sailing home, sailing, sailing home. With Christ in my heart, take a smile like a stone. I sing, go sailing home.
My name is Naomi Mogire from Nabii Powerful Christian Church. I have a song.
Ninampenda Bwana Yesu, ninampenda. Amen. Ninampenda Bwana Yesu, ninampenda. Amen. Alinipenda kwanza, amen. Nikampenda, amen. Tukapendana, amen. Tukawa mabeshte, nampenda Bwana Yesu, ninampenda. Amen. Alinipenda kwanza, amen. Nikampenda, tukapendana, amen. Tukawa mabeshte, nampenda Bwana Yesu.
Wakati wote wa vitani, kanisa la Bwana litasimama. Wakati wote wa vitani, wakati wote wa vitani, wa furaha, wa furaha, tutafurahi tukienda mbinguni, tukila matunda ya uzima, tukila matunda ya uzima. Wa furaha, wa furaha, wa furaha, wa furaha, tutafurahi tukienda mbinguni, tukila matunda ya uzima, tukila matunda ya uzima. Musa alienda kule Sinai kutuletea amri kumi, kutuletea amri kumi. Musa alienda kule Sinai kutuletea amri kumi, kutuletea amri kumi. Wa furaha, wa furaha, wa furaha, tutafurahi tukienda mbinguni, tukila matunda ya uzima, tukila matunda ya uzima. Wa furaha, wa furaha, tutafurahi tukienda mbinguni, tukila matunda ya uzima, tukila matunda ya uzima. Ukishavunja amri moja, umezivunja zote kumi, umezivunja zote kumi. Ukishavunja amri moja, umezivunja zote kumi, umezivunja zote kumi. Wa furaha, wa furaha, tutafurahi tukienda mbinguni, tukila matunda ya uzima, tukila matunda ya uzima. Wa furaha, wa furaha, tutafurahi tukienda mbinguni, tukila matunda ya uzima, tukila matunda ya uzima. Wa furaha, wa furaha, tutafurahi tukienda mbinguni, tukila matunda ya uzima, tukila matunda ya uzima.
Wengi wauliza watapata wapi amani? Mataifa yote yanahangaika, amani iko wapi? Amani wengi wauliza watapata wapi amani? Mataifa yote yanahangaika, amani iko wapi? Si kitambo Bwana yuaja, hakika na hatakawia. Yuaja kufuta machozi, kutimiza ahadi yake. Si kitambo Bwana yuaja, hakika na hatakawia. Yuaja kufuta machozi, kutimiza ahadi yake. Vita, magonjwa ya ajabu, mauaji yasiyokoma, vyote vyaonyesha amani hakuna. Amani iko wapi? Vita, magonjwa ya ajabu, mauaji yasiyokoma, vyote vyaonyesha amani hakuna. Amani iko wapi? Si kitambo Bwana yuaja, hakika na hatakawia. Yuaja kufuta machozi, kutimiza ahadi yake.
Kitambo Bwana yuaja, hakika na hatakawia, yuaja kufuta machozi, kutimiza ahadi yake. Si kitambo Bwana yuaja, hakika na hatakawia, yuaja kufuta machozi, kutimiza ahadi yake. Mbarikiwe.